Hajazaliwa, hajazaliwa. Hakuna sheria ya kumzuia mtu asiabudu, hakuna, au ya kumpangia mtu asiabudu.
Ni kweli.
Yaani kama kutaja jina hakimu ni haramu, mimi nalitaja. Kama kutaja jina hakimu ni haramu, mimi nalitaja. Hakuna hakimu anaweza kumzuia mtu asimwabudu Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna sheria yenye uwezo, yenye nguvu, yenye mamlaka ya kumzuia mtu asiabudu. Hakuna. Unajua kisheria na kiutaratibu, sheria haitakiwi ina nguvu kuliko katiba. Yaani sheria inayokinzana na katiba, hiyo sheria inakuwa si halali.
Ndio.
Katiba haitakiwi kinzana na Biblia.
Ndio.
Katiba kiutaratibu, katiba haitakiwi ipinge neno la Mungu.
Amen.
Sasa kuna watu barabarani wanaishi, wanazo sheria ziko juu ya katiba, wanazo sheria ziko juu ya Biblia. Mimi kiumbe ninayeishi sasa ndio nitakayeonyesha Biblia iko juu ya sheria zote, katiba zote, na ndio kitabu cha kweli. Na ndio maana hawaapi kwa katiba, hawaapi kwa kitabu cha sheria, wanaapa kwa vitabu vya Mungu kuonyesha hii ndio katiba mama kupita katiba zingine zote. Hiyo yani kuinyosha juu ni ishara zingine zote zikae chini, zingine zote zisijaribu kuikosoa hii, zingine zote zisijaribu kupinga hii, zingine zote zisijaribu kuamua kinyume cha hii. Sasa kuna viumbe wanasema hii sio yenyewe yaliyoandikwa ndani, kasha la nje. Yaliyoandikwa ndani sisi hatuyataki. Kasema leo hakimu, kasema, nimesema limeandikwa kwenye Biblia nivae hivi na nguo inayositiri. Pana sheria gani inayolazimisha kwamba mtu asivae gunia? Kwa sababu sheria zinakataza mtu asivae nguo isiyositiri.
Tena wanaongoza kwa kuvaa vimini wenyewe pale.
Muone yule mwanasheria wetu
Sheria inakataza hivi.
Inasema wavae vimini hiyo sheria.
Hii Biblia hii ambayo tunaapa kwayo hii, tunayoapa kwayo hii Biblia hii imeandika watu wavae magunia hii. Wako watu watakaovaa magunia, waliovaa magunia, wanaovaa magunia.
Kweli. Kweli.
Imeandika sema sisi hatuapii kwa yaliyo ndani.
Kwa wanapia nini?
Sisi tunaapia kasha la nje limeandikwa Biblia.
Ndio alivyosema.
Ila wanao hivi amejielewa alivyojibu.
Hawapii yaliyo ndani.
Sasa kwa nini msiapia hata gazeti tu?
Sio wage wanaapia katiba yao, katiba ya chama.
Sasa bibi, unajua tunaishi katika ulimwengu wenye kufuru.
Amesema aliyo ndani ya tu.
Ukisikia kufuru, Mungu anatukanwa. Mungu anatukanwa kwa lugha mbaya.
Kweli kabisa baba, hapo ni kufuru kabisa.
Ni hii kwamba sasa sheria za nchi ziko juu ya Biblia.
Ni kama
Sisi tunaapia kitabu ganda la nje, hatuapii kilichoko ndani, hakituhusu, hakitusaidii chochote.
sio ndani. Ha!
Hakimu.
Hakimu.
Hiyo ni lugha unaambiwa. Tembea uone.
Kwa kweli.
Si waweke tu katiba, vya uongo uongo vya nini?
Tembea uone.
Uone baba.
Ati sheria za nchi ziko juu ya Biblia. Ila watakuja watasoma zitiini mamlaka kwenye Biblia.
Hapo hapo sasa.
Hayawahusu ya umu, hayawahusu.
Haya ya kwenye Biblia sio yao. Tutii ipi sasa?
Hiyo penye kava hakuna palipoandikwa tiini mamlaka kwenye kava.
Haipo.
Yameandikwa ndani.
Hapo pameandikwa Biblia tu.
Yaani wanajipiga wenyewe baba.
Nimesema hivyo vifungu visomeni mnavyotaka, pindueni. Ni wakati wa shetani. Pindueni hivyo vifungu, pindua. Pindua. Gunia na nguo si Nimevaa nguo nyingine, gunia navua, haina shida, wala sihesabiwi kuwa na dhambi kwa sababu nimevaa au sijavaa gunia. Gunia navua. Lakini iko siku tutakiri Biblia ndiyo katiba mama, au vitabu vya Mungu ndio regulator wa katiba na sheria zote zenye nia ya kujenga. Sasa mimi niwaambie, mimi kifungo hakipo kwenye hii kesi unaendesha taasisi bila kusajiliwa. Zaidi ya yote tungeshazuiliwa. Ila sio kuzuiliwa tuache kuabudu, kuuawa wanapozuia tuabudu. Kwa sababu nadhani ni mikono inawasha kuua. I'm telling you, na unayeniangalia. Yaani ukidhani unaweza kuzuia kuabudu, ujue mikono inakuwasha kuua na kurundika watu gerezani. Mikono inakuwasha. Ila ujue mwanadamu wewe ni upepo, ni wa kawaida sana. Wewe unaweza uwaziri wako kwa mkoa, kwa wilaya, urais wako, kwa waziri wako mkuu, unaweza ukawa maana ukifanya mambo mema tu, lakini ukitumia hayo kujaribu kupambana, kuumiza watu, utakuwa mmoja kati ya kiumbe wa ovyo sana. Sasa isubiriwe kile inasubiriwa, tumtie hatiani, tumpige kifungo. Kifungo naweza nikalimwa miaka mingi tu. Kwa hii sheria yenyewe inasomwa hivi, alafu iko kwa Kiingereza. Lugha ya taifa ni lugha gani?
Kiswahili
Sheria iko kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiingereza.
naficha usi.
Kulingana na kifungu cha 72, hata ungesema cha 4,